Kwanza hilo anga lote, ufalme wa Jemi, ufalme wa nani nani, ukina nani, unavunja yote. Ukivunja alafu tiririka maombi yako. Mungu kwanza anaona unafahamu zaidi, anatuma malaika, na malaika akituma kuleta majawabu kwako hawezi kurudi nyuma, hata kama angezuiliwa njiani miaka 10. Unanielewa? Lakini Mungu anachokifanya, anatuma malaika wa vita. Yaani kila mmoja atakuwa aajibike sehemu yake. Alipoingia Mikaeli, wakati wamemzuia Gabriel amesimama, alamu ikalia kule mbinguni. Sema amen. Alamu ikalia kwenye chumba kile cha kuoperate na kuangalia watu na watendakazi wanavyofanya kazi. Alamu ikalia kwamba mheshimiwa amezuiliwa njiani. Aha. Topu manyota, beba silaha, twende. Mimi naona kama vile malaika ameshuka hapa. Haleluya. Naona kama malaika ameshuka hapa. Sio kama mnamuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kama kuna malaika ametua. Nimesikia kama kishindo timu. Haleluya. Si ni mimi ndio nasikia, hebu zama rohoni. Kuna kitu kinataka kutendeka hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika akaondoka. Alipofika lile eneo, yaani kitendo cha kutoa hatua moja kutoka pale alipo, Uajemi ukatikisika. Sema amen. Anga la Kasandalala kuzuia maombi likatikisika. Kitendo cha kuongea maneno tayari anga la Masumbwe linatikisika. Anga linalosababisha migogoro kwenye makanisa limetikisika. Likatikisika anga la Uajemi. Ule ufalme ulipotikisika kuna nini? Ile wanashangaa kuna nini? Gabriel akapita. Haleluya. Wanakuja kufumba na kufumua, wakakutana na topu manyota toka kichwani mpaka miguuni. Haleluya. Alafu alisimama tu, hajanyosha mkono. Mwambie jirani yako, sisi ni makomando.
Sisi ni makomando.
Yaani kitendo cha kusimama, silaha zote zikavunjika, zikaanza kuungua. Silaha za Uajemi zikaanza kuungua. Haleluya. Mama Mungu akupe neema hiyo. Kila unaposimama silaha za maadui zianze kuungua. Zikaanza kuungua zile silaha. Maadui wakaanza kutetemeka. Wakasema hatutajulia tena, hatutajaribu tena, sisi tumeachia. Mwanaume akageuka akatembea. Sema amen. Sema amen. Hakuna haja ya kupigana, yeye ni kupita tu. Ndio maana sisi tunapita sehemu kuu. Watu wanatega mitego lakini tunapita. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako usiogope. Weka ufahamu. Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako. Mwambie yupo Kamanda Mikaeli ameagizwa na baba yetu kwa ajili yetu sisi ambao Mungu ametuweka kama waheshimiwa.
Yupo Kamanda Mikaeli
Ndio maana tunalindwa
Ndio maana tunalindwa
kwa ulinzi wa ajabu.
Kwa ulinzi wa ajabu.
Alafu mpe Yesu makofi ya utukufu. Maarifa ni ya muhimu sana. Ufahamu ni wa muhimu sana. Mfahamu huyu Mungu tunayemtangaza. Fahamu uweza wake. Fahamu mamlaka yake. Ni vibaya sana mtu aliyeokoka unatetemeka juu ya maadui, unatetemeka juu ya wachawi, kosa kubwa. Unamwaibisha Mungu wetu. Simama imara. Hata kama bado dakika 2, Yesu anafanya kwa sekunde moja. Hata kama bado dakika 2, mwambie mimi bado niko imara. Mimi na Yesu tu. Jumapili iliyopita niwaambia kuna mtu alienda kuuza kiwanja ambacho tulinunua mara mbili. Waliporudi nikamfuata pale. Maneno yake akisema tuonane tumalizane, nikasema hapana, twende ofisini. Jumatano tulienda ofisini. Akaniambia habari za kufa, nikamwambia unaweza ukatangulia, nikabaki. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kesho tunaenda, na nakwambia nusu nusu hapa kwamba kesho tunaenda kumalizana sasa kule ofisini mahakamani kule. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Funika macho. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya binti unamweka mikononi mwako. Kwa hili linaloendelea kati yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila jini la pepo aliyoingilia kati, wachawi walioingilia kati kuharibu ili adhulumiwe, Ninakataa kwa jina la Yesu. Nasitopisha kila mipango aliyoipanga dhuluma ina mamlaka, na ajili ya ushindi katika yote. Sema amen. Mungu akakushindia kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Weka ufahamu kwenye moyo wako kwa ajili ya Mungu. Si watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Hata kwenye familia kama kuna mgogoro, wewe ndio una uwezo wa kumaliza ule mgogoro. Mwambie Mungu, kwa kuwa mimi umeniita na kufahamu wewe. Wewe Yesu ni mfalme wa amani. Kuanzia saa hii ninabeba hii mamlaka sauti yangu, nitakaposema wote wakanyamaze kimya. Na wanyamaze kimya. Ofisi yangu inasuasua kwa mamlaka ambayo Bwana nimeipata kwako na jina lako, ninastopisha roho za kuharibu ofisi. Sema umaskini kimya kwa jina la Yesu. Hebu sema, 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 sema kile ambacho unataka moyoni mwako. Sema kwa sauti kwamba unachotaka kiishe kwako. Sema.
Maskini kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa sauti ya mamlaka. Kama ni umaskini na magonjwa, kuanzia saa hii kimya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako miwili. Useme umesimama. Mshindi yote anasemaga amesimama. Haleluya. Haleluya. Tembea kibosi. Wewe ni bosi, unalindwa na Mungu. Wewe ni bosi, Mungu analeta habari kwa kuagiza wajumbe. Haleluya. Mungu anaagiza wajumbe kwa ajili yako. Mungu anaagiza wajumbe kwa ajili ya ofisi yako. Mungu anaagiza wajumbe kwa ajili ya afya ulionayo. Hiyo afya inasumbua, sema kuanzia saa hii, ninaposikia sauti ya mtume saa hii, nasema afya yangu iwe imara, magonjwa kimya kwa jina la Yesu. Haijalishi ni ugonjwa gani, wewe sema kimya kwa jina la Yesu. Nimekwambia Mikaeli yuko hapa, haleluya. Yesu yuko hapa saa hii. Hebu tamka, tamka kwa mamlaka, yuko hapa anashughulika na wewe. Haleluya. Kuna dakika zako mbili hapa, hebu sema, sema maneno hayo, sema maneno hayo, mabaya kwako, yafute kwa jina la Yesu. Hatuwezi kwenda kama tumejifunza somo la ufahamu bila kuamuru. Na Jumapili nataka kutoa ushuhuda. Kila kichwa kibaya kwake nyamaze kimya. Watu hawakuelewi, acha Mungu akuelewe peke yake.
Amen.
Haleluya. Wao watasoma namba nyuma. Kila wakati ni wewe tu, hapana. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema rohoni, kuna kitu kinatendeka mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tu hapa, kuna kitu kinaendelea hapa. Ipo nguvu inatembea hapa. Haleluya. Haleluya. Zama kinachosumbua, haijalishi ni kwenye familia, haijalishi ni kwenye kazi. Hebu zama rohoni. Zama rohoni. Wakati umezama rohoni, Mungu endelee kufanya kazi. Mungu endelee kufanya kazi. Hebu liseme hilo jambo linalokusumbua mbele za Bwana. Yupo malaika hapa. Yupo Yesu mahali hapa. Yupo Yesu mahali hapa. Haijalishi kwamba wachawi ndio wametengeneza hicho. Tunapoongea maneno haya wanaanza kupigwa. Tunapoongea maneno haya wanaanza kupigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia moto. Kila mateso kanyamaze kimya. Magonjwa mnanisikia? Hawa ni watu wa Mungu. Nyinyi sio sehemu, yani hawa watu sio gari la kubeba magonjwa. Magonjwa ni takataka. Kwa hili sio gari la taka. Mnanisikia? Achieni watu hao. Hawa ni watu wa Mungu. Wametia ufahamu. Malaika Mikaeli pamoja na Yesu. Sasa operation ifanyike. Maadui wote wanaosumbua waanze kupigwa kwa jina la Yesu. Waanze kupigwa kwa jina la Yesu. Pepo na majini chomoka. Mmeharibu familia hizi. Kazi ya mama, kazi ya baba. Mmeharibu familia, watoto. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamuru mwachie watu hao. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya mama huyu na baba huyu. Asante kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu. Asante kwa ajili ya watoto na wazee. Asante kwa ajili ya mtu anayesikia sauti hii popote alipo. Mungu, naomba kafungue milango. Fungua Yesu Kristo aliye hai. Tunayo mamlaka.
Tumestopisha mateso yote, tunaashiria neema yako ya ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Nimeomba mafanikio juu yao kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Barikiwe sana. Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu. Mungu akawainua kwa jina la Yesu. Mungu akawafanikishe kwa jina la Yesu. Mungu akawafanikishe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Mungu akawafanikishe. Kwa jina la Yesu Mungu akawafanikishe. Kwa jina la Yesu Mungu akawafanikishe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mungu akawafanikishe. Kwa jina la Yesu Mungu akawafanikishe. Kwa jina la Yesu Mungu akawafanikishe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Mungu akawafanikishe. Mungu akawainua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akawainua kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akawainua kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Wamesema viongozi wote mbaki. Mungu awabariki. Tusimame sasa. Baada yetu tumefikia mwisho. Tunaomba wimbo kufanyika. Baba mbinguni, tukushukuru kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya ibada hii ya leo. Naomba waongoze na walinde kwa jina lako Yesu. Waepushe na kila ambalo shetani lina mamlaka, bali neema na utukufu wako ukae pamoja nao. Baba, majeshi nasimama kinyume na roho za kisasa zina nafasi. Kupitia jina la Yesu wote tuseme amen.
Amen.